Kwanza kwenye eneo la kilimo, kwenye eneo la kilimo tumedhamiria katika miaka mitano inayokuja kutengeneza visima vipya virefu vitano vitakavyosaidia skimu ya umwagiliaji, skimu ya, na hii ni kwa Tandahimba peke yake, Tandahimba peke yake. Lakini vile vile ameongea mbunge kwa kina umuhimu wa ruzuku, umuhimu. Nasimama hapa kusisitiza kwamba ilani ya CCM imesema kipekee kwamba ruzuku ya mbolea na mbegu itaendelea kutolewa kwa watu wa Tandahimba, lakini pia itaongezwa kiwango cha wingi wake, lakini pia itakaguliwa zaidi ubora wake ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbegu bora na mbolea bora. Hapo vipi? Lakini vile vile ilani ya CCM imesema tutaendelea zaidi kuhakikisha kwamba kilimo chetu Tandahimba kinakuwa cha kitaalamu, kinakuwa cha, ili mazao yetu yaongezeke, mazao yetu. Kwa hiyo maafisa kilimo, maafisa ugani wa Tandahimba wataongezewa uwezo wa kufanya kazi kwa kupewa mafunzo zaidi, lakini pia wataongezewa vitendea kazi, lakini pia idadi yao itaongezwa. Idadi yao itafanya nini? Itaongezwa ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Katika ilani ya CCM imetambua pia kwamba Tandahimba pamoja na kilimo cha korosho kilicho cha mfano duniani, lakini vile vile wafugaji pia wapo. Wafugaji pia wapo au wapo? Wapo au wapo? Maana usije CCM oye! CCM oye! Tandahimba tumesema hakuna machinjio ya kisasa. Hakuna machinjio ya kisasa. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza machinjio mpya tatu. Machinjio mpya ngapi? Tatu. Ili uchinjaji wetu, wanaotaka kuchinja, kila mtu aweze kununua, kila mtu aweze. Lakini vile vile maafisa wa mifugo wataongezeka na wataongezewa uwezo ili ufugaji wetu uwe wa kisasa. Ilani ya CCM haijaacha eneo la elimu, haijaacha eneo la, tumesema elimu ya watoto wetu nayo lazima ipewe kipaumbele. Na kasi ya kuongezeka Tandahimba ni kubwa kubwa kidogo, uongo kweli? Watu wanaongezeka, uongo kweli? Kwa hiyo tumesema katika miaka minne mitano inayokuja, serikali ya CCM ikipata ridhaa katika eneo la elimu itafanya yafuatayo. Kwanza, tunakwenda kujenga shule za msingi mpya 4, shule za msingi mpya 4. Lakini pia tunakwenda kujenga sekondari mpya 2, sekondari mpya. Lakini pia tunakwenda katika madarasa ya katika shule za zamani, katika shule za zamani tunakwenda kujenga madarasa mapya 185. 180. Lakini vile vile kwa kuwa tunataka watoto wetu wawe wanasayansi, tunakwenda kujenga maabara 10. Maabara ngapi? 10. Ili watoto wa Tandahimba wawe madokta, maprofesa wa sayansi. Hapo vipi? Hapo sawa. Lakini pia kwenye eneo la barabara, eneo la ilani ya CCM imezitaja barabara kadhaa ambazo zitafanyiwa kazi katika miaka hii mitano, na naomba niwasomee kama zilivyoandikwa kwenye ilani ya CCM. Hapo vipi? Au nisisome? Nisome nisisome? Barabara zetu zilizotajwa na ilani ya CCM ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, ujenzi wa barabara ya Ghalani Malopokelo kilomita 950 kwa kiwango cha lami, kwa kiwango. Ujenzi wa barabara ya Mtama Mkwiti Newala kilomita 74 kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa barabara ya Tandahimba Nitekela Nyundo Mkodongo Road kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa barabara ya Tandahimba na Mahakiata Mkunwa kwa kiwango cha lami. Hapo vipi? Ujenzi wa barabara ya Mnivata Masasi kilomita 160 kwa kiwango cha lami.
Ukarabati wa barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kilomita 201 kwa kiwango hii, au tusikarabati hii? Si nzuri tu isikarabatiwe, ikarabatiwe, ikarabatiwe. Wanaosema ikarabatiwe mikono juu. Tandahimba oye! Mngesema isikarabatiwe, wallahi tungegombana hapa hapa. Si mnajua inaenda mpaka Songea hiyo. Inaenda mpaka wapi? Kwa hiyo lazima iwe nzuri nzuri, sio? Lakini vile vile barabara ya Mangamba Madimba Msimbati kilomita 35 na Madimba Tangazo Kilambo kilomita 16. Hapo vipi? Lakini vile vile ujenzi wa barabara ya Mbuyuni Makongoda Newala kilomita 42. Lakini vile vile uwekaji wa taa katika barabara za mjini za Tandahimba. Lakini vile vile ujenzi wa daraja la Kilambo ambalo linaunganisha Tanzania na Msumbiji. Chama gani kingine kinaweza kikaja kikatoa hii mipango? Hakuna, eh? Lakini kwenye eneo la biashara, eneo la mbunge amesema, afu mbunge wenu anapenda vitu vingi. Mbunge wenu ni tatizo. Mbunge wenu nini? Karatasi yake aliyoandika kwa rais, mambo anayoomba yafanyike Tandahimba, kurasa 20, kurasa 20 unaandika vitu tu wewe. Tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Wewe Katani wewe. Huyu hafai, sio? Hafai? Hafai? Basi bwana, wananchi wamekutetea. CCM oye! Sasa kwenye biashara, katika mambo yaliyopendekezwa na mbunge wenu na yakapita kwenye ilani ni pamoja na stendi mpya ya kisasa, lakini pia soko jipya la kisasa. Lakini pia ilani imesema tutaendelea kushirikiana na bodi ya korosho kuona kwamba bei ya korosho inaendelea kuwa nzuri. CCM oye!
Mheshimiwa Balozi, sisi tunamshukuru sana mgombea wa nafasi ya urais alotufanyia kwenye jimbo letu la Tandahimba na mkoa wa Mtwara. Tunayo kila sababu ya kulipa shukrani zetu kwake kwa kumpigia kura tarehe 29 mwezi wa 10. Na tutakapompigia Rais Samia, mwenza wake ni Daktari Emmanuel John Nchimbi, ndugu yetu kabisa. Balozi Nchimbi, unafahamu mkoa wetu wa Mtwara ulivyo, kwa sababu umekulia Mtwara kwenye maisha yako, Mzee Nchimbi akiwa RPC. Barabara uliopita leo, tangu tumepata uhuru tulikuwa hatujapata lami. Marehemu Daktari John Joseph Pombe Magufuli akatupa kilomita 50, lakini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ametupa fedha bilioni 268. Kazi inaendelea, tuna kila sababu ya kumpa kura. Mheshimiwa mgombea mwenza, sisi mkoa wa Mtwara hususan Tandahimba na Newala na Nanyamba tumekuwa na mradi wa maji wa Makonde. Tangu tumepata uhuru wa taifa hili hatukuwahi kupata japo bilioni 1, lakini kwa huruma ya mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa fedha bilioni 84.7 na kazi inaendelea. Mheshimiwa mgombea mwenza, sisi ni wakulima wa korosho. Bahati njema kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, sisi Tandahimba ndo wazalishaji wakubwa, na tumekuwa na kilio cha pembejeo tangu karne na karne, lakini rais wa awamu ya sita na mgombea wa nafasi ya urais 25-30 Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 Ametupa fedha bilioni 726, wakulima hawa wanapata pembejeo bure. Mheshimiwa mgombea mwenza, jimbo la Tandahimba lenye kata 32, tangu tumepata uhuru tulikuwa na vituo vya afya viwili. Tunapozungumza leo, kwa kazi ya Rais Samia, kwa kazi ya mgombea wa urais wa CCM, tunavyo vituo vya afya 7 ndani ya miaka 4. Hii ni kazi ya CCM. Mheshimiwa mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi, sisi tulikuwa na high school moja Tandahimba Sekondari. Tunaposimama kwenye viunga hivi kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, Tandahimba tunazo high school 5 na zote tumejenga na mabweni. Hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaweza usielewe tafsiri ya Doha ya Tandahimba. Bahati njema umekuja mchana. Utakapopata bahati baada ya kuchaguliwa, kwa sababu sisi tunakwenda kumbambandija kura, zitajaa, zitajaa, zitamwagika. Tutakuomba uje ufanye mazoezi ya jogging hapa wakati wa jioni saa 1 saa 2, tunaokota mpaka sindano. Ndio tafsiri ya Doha ya Tandahimba. Mheshimiwa mgombea mwenza, sisi tunawashukuruni sana viongozi wetu wa kitaifa, kwanza kwa ilani mpya. Ilani ya 25-30 inakuja kuleta majibu ya msingi ya Wanatandahimba. Ukisoma ilani ya 25-30 mmetuwekea kiwango cha lami barabara kutoka Mkwiti kuja Tandahimba. Asanteni sana Chama cha Mapinduzi. Ukienda kusoma ilani ya 25-30 ndani ya wilaya ya Tandahimba tunakwenda kujenga kiwanja cha michezo kipya. Naamini 2028 Simba na Yanga watu wataangalia Tandahimba hapa. Ukisoma ilani ya CCM ambayo chama na wakubwa mmekaa kuitafakari, tunakwenda kujenga stendi mpya Tandahimba hapa. Tunakwenda kujenga soko jipya Tandahimba. Kakaangu balozi, sisi tunalo deni la kuwalipeni, na nikuhakikishie kabisa kwa kuondoa mashaka, kura zenu tunazijaza, tunazijaza na tutazimbambandija kabisa.